Kaka, za mwizi ni 40. Kuna siku jamaa atakukuta nyumbani kwake. Hivi unafikiri itakuwaje? Na mara 10 demu mwambie aje mageto na sio uende kule kaka. Na sisi tunafanya kwa sababu ya kukupenda. Sijui unanielewa.
Nyie wote fezea wanangu.
Wakiuliza unazingua wewe. Sisi tunatetea uhai wako ujue.
Isabela. Isabela, nini kinaendelea hapa? Amekufa.
Nimeua mimi. Pole sana kwenye kukamata.
Isabela, sikia, sikia Isabela, nisikilize, nisikilize. Unavyolia kwa sauti watu watakusikia, na wakisikia itakuwa kesi kubwa. Taratibu. Najua hujawahi kufanya hivi na ndio maana unakuwa na wasiwasi, lakini taratibu nielekeze ni kitu gani kimetokea mpaka ukafikia hapa.
Simon, unamwona wewe? Wewe ni babangu mlezi. Amekuwa akiniingilia kimwili baada ya babangu kufariki.
Mama yako alishakufa. Ulidhani wewe utaendelea kukaa humu ndani na mimi hivi hivi bila kulipa chochote? Haiwezekani.
Zamiri, usije ukanisogelea, nitakuua. Tafadhali usije ukanisogelea. Kaa mbali na mimi.
Tulia wewe, tulia, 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 tulia.
Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, nikafuta hichi ninachokiona, moyo kidonda kingepona.
Ndio maana chama kisu. Lakini sikusudi yake ya Mungu, sijafanya makusudi mimi.
Maana pesa zimeshindwa kununua furaha ya moyo wangu, na macho yameshindwa uhifadhi siri ya moyo wangu. Chozi lanitoka, pumzi nakataa.
Ngoja kwanza, jamaa yupo kweli?
Hayupo.
Siniangalia kama yupo, wasiwasi muhimu.
Basi nakuja.
Leo kweli umepania mpaka umeniandalia madiko diko.
Na sio hiyo tu. Nataka ule ushibe. Alafu kuna chakula kingine nimekuandalia. Na hisicho kitakuwa kitamu zaidi ya hiki.
Utaweza masa mte mmoja unaishia njiani ujue.
Okay, Isabela, nisikilize. Punguza sauti yako kwa sababu watu wakisikia nje basi utafanya mambo yawe makubwa zaidi.
Pole kwa wakati mgumu uliopitia, lakini ulipaswa kuniambia mapema. Labda tungetafuta namna nyingine ya kusuluhisha kuliko hivi ulivyofanya.
Hapana Simoni, niliogopa kukuambia nikihofia unaweza kuniacha na kutokunipenda tena.
Sawa sawa, mimi nakuelewa, nimekuelewa vizuri.
Nimeisha mimi.
Sawa sawa, nimekuelewa Isabela, usijali. Mimi nitakusaidia.
Utaita polisi, si ndio? Waje kunikamata. Nitafungwa mimi. Sijui nitafungwa miaka mingapi ya maisha. Sijui.
Hapana Isabela, hapana. Sina maana hiyo. Nisikilize mimi, sawa? Nisikilize mimi. Kwa sababu umemshambulia na kisu zaidi ya mara moja, tukienda polisi watasema hii sio self defense. Watasema umeua kwa kukusudia. Sasa mimi nina wazo.
Inabidi niweze. Yaani wewe utakuja kuniua.
Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi nataka unavyotaka. Na ukiniruhusu kukimbia mimi napitiliza paka kwetu.
Na wewe unapita kwenu kweli. Maana hapa nilipo miguu yangu yote inatetemeka.
Sasa hapo bado nataka nikupe kubwa zaidi ya hii. Maisha ya kweli.
Saa 3. Na hii ndo mida mume wangu kurudi kazini.
Lakini naogopa.
Hakuna haja wewe kuogopa. Kila kitu kimeisha sasa.
Vipi kama mtu akija kumuulizia?
Vipi? Kwani kuna ndugu au mtu yoyote wa karibu yake ambaye unahisi kwamba anaweza kaja kumuulizia kwa kipindi hiki?
Hapana. Lakini ana mtoto wake wa kiume na walikuwa wapatani sana.
Hiyo itakuwa mbaya sana. Kama atakuja kwa kipindi hiki inaweza ikawa mbaya. Lakini kama ulivyosema kwamba walikuwa wapatani. Kwa hiyo hata atakapokuja unaweza tu ukamwambia kwamba baba yake amesafiri na hujui ni sehemu gani ameenda. Najua wewe ni mwanamke, unajua ni jinsi gani unaweza ukazungumza naye na akakuelewa.
Simon, nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali Isabella, nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Chukua muda wako, pumzika. Najua utakuwa umeogopa sana, lakini unahitaji muda kidogo ili kichwa chako kikae sawa.
Sawa. Lakini Simon, wewe ni mwanaume unayestahili kupendwa. Na tena
Kwa nini umechelewa kunifungulia mlango?
Samahani mume wangu, nilikuwa nampatia mgeni maji.
Oh, kumbe tuna mgeni. Habari yako?
Salama shem, shikamoo.
Mume wangu, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kiulizo.
Wewe ni mwanaume sahihi sana kwangu.
Asante sana Isabella, nashukuru kwa kunichagua. Mimi naondoka, nadhani kesho nitakuja, tutaongea kwa undani zaidi. Vipi, naweza kuondoka?
Hapana. Kwani huwezi kulala na mimi hapa? Kwa sababu mimi naogopa.
Natamani sana ningefanya hivyo, lakini tatizo ni nyumbani kule nimemwacha mdogo wangu Lulu. Najua atakuwa na wasiwasi sana.
Sawa. Naamini kesho tutakutana. Tuna mengi ya kuzungumza.
Sawa, baki salama.
Leo alinipigia simu akaniambia, dada, nataka nije nyumbani. Kwa nikamwambia sawa, njoo. Lakini naomba unisamee mume wangu maana sikukupa taarifa mapema.
Ah, usijali. Jisikie uko nyumbani.
Sawa shem.
Ah, basi mimi naenda kupumzika.
Sawa, basi mimi naomba nimuonyeshe nani sehemu yake ya kulala alafu nakuja.
Sasa itakuwaje?
Hapa haina jinsi, inabidi tu ukae.
Si atagundua huyu.
Kidonda cha moyo mimi ninaumia, ningelijua wala.
Muda wa kwenda shule umefika sasa.
Ndiyo. Kaka, kwa nini jana ulichelewa kurudi nyumbani?
Jana kuna kazi nilikuwa nafanya ndio maana nilichelewa kidogo kurudi.
Mbona siku hizi unanificha?
Ni kweli jana sikukwambia kutokana na kwamba nilipata changamoto kidogo. Simu yangu nilipoteza na mpaka sasa ninavyoongea na wewe hapa sina simu.
Kaka, kama bado una ukaribu na yule mwanamke, ni bora uachane naye, sio mzuri kwako.
Lulu, angalia mdomo wako.
Sitaacha kukuambia kwa sababu moyo wangu unaniambia wazi, yule mwanamke sio mzuri kwako. Na hajawahi kukupenda, anakutumia tu.
Hivi Lulu, kwa nini unamchukia Isabella? Mbona Isabella ni mwanamke mzuri tu. Alafu vipi kama siku moja atakuwa wifi yako?
Nitaishi maisha yangu na sitohitaji kuwa karibu na yeye kwa sababu najua atakuumiza tu.
Lulu, subiri ukue.
Ukikua utajua nini maana ya kupenda. Mapenzi ni upofu. Unaweza ukampenda mtu ambaye dunia nzima imemkataa.
Ina maana unataka uniambie unataka kuwa shujaa kwa yule mwanamke?
Unamaanisha nini? Karibu.
Asante. Wewe ndio unaitwa Simon?
Ndiyo, ni mimi.
Uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji.
Alijifanya kunipenda, lichota yalipa, kumbe mongo. Subira moyoni nikasubiria, siku za usoni akinichachia, eti niachane